Kaa vipi?
Hii nyimbo ilitokana na good vibe.
Yeah.
Good vibe tu ambayo ilitokea studio. Nilikuwa na biti kama siku, yani kama miezi miwili iliyopita nilikuwa nayo hii biti. Kwa hiyo siku wakati napita pita zangu naisikiliza nini idea katika ikaja hapo hapo katika kuisikiliza hiyo beat. Kwa hiyo ni good vibe tu, ni ile vibe ambayo ilitokea siku hiyo. Kichwa changu kilikuwa vizuri, nikaanza kuimba katika.
Yeah.
Kwa hiyo hapo hapo tukamwaza Diamond kwa sababu tayari tuko kwenye mazungumzo na Nasibu ya kufanya collab. Kwa hiyo tukasema this is it. Hii ndio nyimbo ambayo tunatakiwa tumweke. Nikamtumia, nadhani alikuwa kwenye tour yake ya Marekani. Yeye mwenyewe alipokea kwa shangwe sana kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi nilijua ataipenda. Kusema kweli, kwa hiyo akaipenda sana, tukarudi akaifanya. Then we have Katika today.
Okay, ni hii nyimbo nahisi imewapa shida sana kwa sababu umetumia yale maneno ya Kiswahili yale yenyewe.
Si Waswahili tunapiga mambo haya.
Of course ukizingatia kwa upande wa Aika mashairi aliyoimba ni ya kitofauti sana. Anaweza kaelezea kidogo.
Yeah, sana. Well, niliingiza verse yangu mimi South Africa usiku ambaye kesho yake naenda kushoot video huku nasinzia actually.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Nilikuwa nimechoka, ilikuwa it was a busy week hiyo siku, lakini ilibidi nyimbo ikafanyike. Mashairi yalikuwa ni magumu, maneno yalikuwa ni mazito kwangu, lakini at the end of the day ilibidi nifanye because ni kitu ambacho nakipenda. Na hata nilivyofanya baadaye, nilivyoitendea haki, sikuamini, na I'm very grateful kwamba I made it work at the end of the day.
Okay, tunaongea na Navy Kenzo ambao sasa hivi wako chini ya WCB, right?
Chini ya Salam.
Chini ya Salam.
No, no, no bro, chini ya WCB.
Hapana.
Tetesi
No.
Kwa sababu
zinazoendelea ni kwamba wanasema kuwa baada ya kuachia hii hapa nyimbo inasemekana kuwa tayari mshasaini ya WCB.
Tuko hatujasema bado.
hicho tuna ushahidi kwa sababu kwenye Harmonize aliposti akasema kwamba jamani tayari wako usafini, alafu Aiko ka comment pale kwamba
Nilisema nini? Hata sikumbuki. Huyu ndo aliyo
kila kitu ni usafini ni ulisemaje?
Mimi ndo nilitatia chumvi pale. Lakini tukiwa WCB nadhani tamko litatoka kwetu.
Yeah.
itatoka ya kwetu.
Lakini sasa hivi tuko chini ya uongozi au yani tuna managiwa na Salam ambaye ni manager wetu, ana manage kazi zetu za muziki. Yes.
Okay, zamani.
Na Kenzo, nyinyi mlianza kufanya vizuri hata kabla hamjakuwa chini ya Sallam.
Yes,
Unafikiri ni kitu
Yes.
exactly.
gani mmemiss mpaka mkatamani kuwa kwenye management wakati wenyewe mmeweza kubrand vizuri? Na
Well, tumekuwa established for a very long time, tumeweza vitu vingi kama unavyosema, lakini siku zote unavyoamua kufanya kazi na watu ambao wana experience kwenye sekta nyingine, mnavyokubaliana na kuingiza idea tofauti, unaweza ukafika mbali zaidi. Sisi ni vijana, tumefika pale, lakini kama mtu mwingine akiweza kuungana na sisi na kufika sehemu nyingine, basi tunaweza tukafika mara 10 ya vile tulivyofanya sisi wenyewe.
Okay,
nitamani kujua what is missing financially, mkuwa
No, Salam, kuwa chini ya management haimaanishi kwamba manager ana sponsor, hapana.
connection, international connection.
Manager ana manage kama vile kampuni ya benki inavyomuita benki kuja ku manage kampuni. Yes, so ni kwamba tu tulihitaji mtu ambaye ni yuko more aggressive, ambaye anaweza akatuguide kwenye vitu viwili vitatu, ambaye yuko mature pia, and that's it.
Kabisa. Kabisa.
Of course, lakini ukizingatia siku hii hapa ya leo pia ni kwamba mnaenda kuperform the show, si ndio? So mazishi gani ambayo mnaenda kuyafanya siku hii hapa ya leo?
Ndio.
Ma what?
Mazishi, yani mnaua nini?
Tunakatika, tunajibeba. Hey, alafu tunakatika, oi.
Eh bwana, nimetisha.
Asante.
Nashukuru sana, bless up sana, bless up sana.
asanteni sana, tunashukuru sana bro.
Wewe ni mwachie tu.